Charles Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa movement ya Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Nitumie nafasi kwanza kabisa kama mwenyekiti wa Samialism Malkia wa Amani kupongeza mkutano mkuu, kupongeza harambee iliyofanyika hapa katika viwanja, katika ukumbi wa Mlimani City na iliyoongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini sisi kama Samialism tunasema udugu wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Napongeza hii harambee kwa sababu toka harambee inaanza mpaka inaisha kulitawaliwa upendo, udugu, umoja, amani. Na kwa nini nasema upendo, udugu, umoja, amani? Watu wamechangia. Hata mimi mwenyewe nilichangia. Na nimehamasisha watu wamechangia harambee ile. Kwa hiyo watu wamechangia kulingana na uwezo wa mifuko yao. Na kwenye kuchangia ni pale pale tunaona upendo, udugu, umoja, amani. Kwa hiyo ule usamia tumeuona kwenye harambee ya kuchangia Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea kwenye harakati za kampeni. Na lakini bado pia tumeona ustahimilifu, mabadiliko, ujenzi mpya. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Rais wa Zanzibar kwa kuongoza harambee ile. Na tumefuatilia kwa sababu watu toka wapambaji, toka watu wanakuja pale kwenye mkutano mpaka wanaondoka viunga vya Mlimani City, kulitawala amani sehemu ya Samialism, kulitawala upendo sehemu ya Samialism, kulitawala umoja sehemu ya Samialism. Nipongeze sana serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Swala la miradi tunaona hata hapa Mlimani City tu unaona sasa hivi mwendokasi wako bize wanajenga, ni kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi. Niwaombe wa Tanzania tuendelee kutunza amani yetu, tuendelee kuwa katika upendo, katika umoja, katika amani, lakini pia tuishi katika hizi ala nne. Hizi ala nne tuzione kwenye familia yetu. Hizi ala nne tuzione makanisani. Hizi ala nne tuzione kwenye shughuli zetu za kawaida, kwenye familia zetu, kwa sababu tunaposema mabadiliko yanahitajika kwenye familia zetu, tunaposema maridhiano yanahitajika kwenye familia zetu, tunaposema kujenga upya, tunaposema ustahimilivu, kwa sababu hapa duniani kuna mambo mengi sana. Bila kuwa mstahimilivu, naweza wakati mwingine tusifike safari huko, tunaweza wakati mwingine tukawa na changamoto kwenye safari yetu ya maisha. Shukrani sana, baki na Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV.